Hapo. Mimi
Nene usiku.
na mi sasa saizi na vile nilipata mimba by then nilikuwa na mimba ya miezi 4.
Mm.
Akanini anza kunipiga mangumi, kunipiga mateke, na unajua saizi niko na mimba.
Mm. Mm.
Kidogo kidogo ananirusha mpaka huko kwa stairs. Like mi nimechoka na huu.
So after hii kitu imehappen jana, ako wapi ama alienda wapi?
Vile aliona damu imenianza kutoka, yena alichukua viatu akavaa akaenda.
Mhm. Mhm. Mm.
Hajarudi, ashiki simu, afanyi chochote.
Alitoka jana. Mhm. Mhm.
Like nimempigia mara sijui ngapi juu mi niliogopa naanza kubleed sijui nini mbaya.
So
Mimi hadi ningeomba na mkitoka hapa na mnipeleke tu hosi.
Tujue jua si lazima,
Juu mi na sijaenda hosi kuanzia asubuhi na hii bleeding imekuwa too much.
juu lazima tukuwe na evidence.
Ningeomba tu nipeleke hospitali nisikufie hapa hivi.
Guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga watu wakuja wasikize mambo. And for that, let me pray first. Oh God, Mungu tumekuja mbele zako kwa sababu wewe ndio unatuongoza. Wewe ndio umetupea afya na umetupea uzima katika siku ya leo. Kwa kazi yetu ya leo, Mungu wangu tuongoze, utubariki, kile chote tutafanya, utupee nguvu, utupee akili na pia utupee mwelekeo ulio mzuri. Mimi nimesema asanteni na Mungu zidi kutubariki. Amina. Siku ya leo there's a story nilikuwa nimecover juzi ya one and lady mwenye huyu wa mwanafunzi. Na before that there's a lady alinipigia simu akaniambia there's a madam ameoleka kwa jamaa fulani hivi, sijui akaniambia ni Masai ama ni nini, something like that. But hiyo ndoa yao they are not good. Kwanza jana usiku akaniambia wamepigana sana. Na saa hizi venye tunaongea hivi akasema madam ana blade, eh? Ametoka damu, kuna nini, kuna vitu ziko pale which we don't know. So tume take this time mimi na Mr. Moffat na timu yetu hapa nyuma tukuje tuone maybe kama tunaweza msaidia, na pia tusipoweza basi tutaachia Mungu, but sisi tunasemanga tunasaidianga penye tumeweza. So ndo nimefika hapa, alisema nikifika hapa nimpigie simu. So I think this is the cat. Nataka nimpigie simu nione kama atapatikana, ndio tuone kama tutaenda huko. Sasa hatujaenda kwa street sana. Jua inawaka, jua ni mingi. Nasikia jua mofa. Ama ni kaya. Hello.
Hello.
Ni aje madam?
Yes. Nimefika hivyo mahali penye niliwaambia.
Tumefika.
Yes.
Tuko hapa nje sasa, sijajua tuko mahali penye kwa hii building sijui ulisema imeandikwa aje. Tuko hapa juu, sijui ni Victoria ama ni Victoria si hapa juu.
Sa jumi vile na feel siwezi wakujia hapo chini, wachana ni watumie mtu awachukue.
Oh, tutumanishie mtu.
Achana ni watumanishie dem fulani hapa ni jirani yangu.
Oh, nimevaa hivi jeans ya blue na shati ya white iko na strips za black and white kwa mikono hapa hivi.
Sawa basi, hata ni watumanishie mtu.
Okay, mtumanisha akuje. Ni mbali na hii plot tumekaa.
Ah, si mbali, ni hapo tu karibu.
Okay, sawa, mwambie akuje. So my people, wacha si tufike huko tuone venye mambo iko. Nyinyi wenyewe mmesikia akisema hajiwezi na hawezi toka. Sasa tuingie tumsikize tuone mambo iko namna gani, si ndio? My life chat people, mimi nasemanga asante. Nyinyi ndio mnafanyanga tukae huku juu kama sio nyinyi hatungekuwa tunakaa huku. Mova, siku hizi tumeanza kuitiwa, badala tuingie street tunaitiwa, si ndio?
Naitiwa, God is good.
All the time. Oh, na that is what?
Nature.
That is nature. So acha tuone wako. Ha?
That is nature of God.
Manze there's vitu zingine by the zinaendelea zenye si za kawaida. Mova, acha tuone mambo itakuwa namna gani sababu kwani tutakaa sana ama tuone saa hii ni saa ngapi? Masaa pia inaenda mbio.
Huyu anakuangalia jama ni wewe.
Sasa ni wewe unaitwa nani?
Eh, ni mimi. Chris.
Unaitwa Grace. Grace, hauna sauti?
Eh?
Hauna sauti?
Sina.
Mwenye amekutuma ako wapi?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba ni wapi?
Ni pale. Si mbali.
Oh. Si mbali, ni hapa tu.
Eh.
Kwa nini naendelea huko kwao?
Eh?
Nini naendelea huko kwao? Ama pia wewe hujui?
Sisi.
Haujui kitu kinaendelea huko? Naitwa Grace.
Grace, bado unasoma? Bado unasoma? Uko form? Uko form 2? Ah, wewe siwezi kuingiza kwa hii mambo. Ni wapi? Ni hapa? Oh. Wewe siwezi kuingiza kwa hii mambo. Acha tuingie tuone. Sawa. Ni wapi? Ni hapa? Wewe ni wa hapa ama wewe ni nani huko?
Huyu ni jirani au?
Wewe ni huko watu wanatokanga viatu, si ndio?
Wapi hapo?
Oh. Basi kuvaa socks na unanimulika chini. Hodi.
Nisaidie. Tishu.
Oh. Alafu sijui utatuzimia hii madam. Yeah. Habari?
Karibuni.
Kai kai kai. Unaendeleaje?
Inaendelea vizuri. Lakini siko vizuri hata hivi na vile waweza ona.
Kwani kulikuwaje?
Siko poa kabisa.
Kwani nini inaendelea ama kulikuwaje?
Mimi nimeolewa na mtu mwenye jina yake ni Josphat.
Josphat, eh?
Tumekaa na yeye miaka 4. Na kwa hii miaka 4 like hatujakuwa vizuri. Like ni ule mtu wa vita, makelele, madharau, hadi na ukimuitisha pesa ni vita tu. Yeye na pesa zake ni zake. Lakini na hadi na asaidii chochote kwa hii nyumba. Asaidii chochote kabisa. Hadi na hii nyumba na vile unaiona hivi ni yangu na kila kitu ni yangu. Yeye ni ule tu.
Nyumba, what do you mean by ukisema nyumba ni yako?
Ni mimi nalipa rent, ni mimi nashughulika kila kitu. Yeye ni vita tu, like wanawake, makisirani, mi hadi sijui.
Sasa hii damu yote ni ya nini yenye naona hii? Ama hii sio damu, hii ni kala ya hii.
Jana, na hii yote ni damu. Hadi ukiangalia hapa, hii yote ni damu. Nimekuwa na nikibleed usiku yote.
Na matiti pale. Oh yeah.
So jana na huu mtu amekuja hapa usiku.
What?
Hata sijui alikuwa ametoka wapi. So kukuja hapa, amekuja kitu saa 4 hapo. Mimi,
Enda usiku.
na mi sasa saizi na vile nilipata mimba, by then nilikuwa na mimba ya miezi 4. Saa vile alikuja, mimi saizi na hii mimba ni ya kunisumbua.
Inakusumbuaje? Ukisema mimba ni ya kusumbua.
Inanisumbua like uko na like unashinda tu uko mgonjwa, huwezi toka hivo.
Inakushinda nguvu.
Sasa mimi na hadi na sikuweza kuenda kazi sasa. Kukuja nikamuuliza, na ndio umefika? Na jana pia na hakurudi kwa nyumba. Kwa hivyo ni leo ndio amerudi.
So juzi hakurudi, alirudi jana.
Like juzi hakurudi, ni jana saa ndio amekuja saa 3 usiku. Nikamuuliza, na ndio umefika? Na hadi mtu akipata kazi ama shughuli usiku, si unapigia bibi yako unamwambia hautakuja? Akasema, na we mwanamke usiniletee sijui nini, unaniuliza nini, nikikuja kwangu ni lazima ni explain nini. Sasa mimi nikamwambia, mimi hata penye nimefika mimi sina nguvu hadi na sitaki kugombana. Wewe fanya hivi, nipe pesa ya sapa mimi nipike nikule, asijakula kuanzia asubuhi.
Jana sasa. Usiku hiyo saa 4 usiku.
Sasa hiyo usiku yeye vile nimemuitisha pesa, akasema yeye hana pesa, niende kwa wanaume wangu huko hivyo wanipe pesa. Nikauliza ni wanaume wa gani? Akasema sijai muitisha pesa saizi na ndio na ninaanza kumuitisha pesa.
Niitisha pesa.
Kwani na nimeachwa? Nikamwambia mimi sitaki maneno.
Akakuuliza kama wewe umeachwa, kumaanisha huwa anakushuku ama iko namna gani?
Ni kama mtu anashinda kunishuku or something. Nikienda job like ni ule mtu tu ako na maneno. Hadi na nikiongea na jirani, mlikuwa mnasema nini? Akiniona nimebebwa na pikipiki nikitoka job, uko na mtu wa pikipiki. Nikienda kuchota maji, nikienda kununua kitu kwa duka, uko na huyo mtu. Like anakuwa tu na maneno mingi. Mimi nikamwambia nipe pesa ndio ninunue chakula. Hadi sijui na hasira alitoka nayo wapi. Alikuwa anataka kuchukua ile TV aende auze. Siwezi kubali. Na ndio nikamwambia na mimi TV yangu huwezi chukua.
Si hapo hivyo ndio akanini anza kunipiga. Kunipiga mangumi, kunipiga mateke. Na unajua saizi niko na mimba. Kidogo kidogo ananirusha mpaka huko kwa stairs. Like mi nimechoka na huu mtu. That's why mi hata na leo na nimewaita like munisaidie, mi hadi sijui hadi nifanye aje. Mahali pe mi nimefika, mi nimefika mwisho aki.
So kama ningependa kuuliza kidogo hivi, kwao unajulikana we mwenyewe kwa wazazi wake unajulikana?
Kwao na sijaienda, na kila siku nikimwambia tuende ako tu nini, ngojea Disemba. Disemba inafika sijui nini imefanyika.
Umesema amekaa naye miaka ngapi?
Miaka 3.
Miaka 3. Kwa hizi okay, huyu jamaa kwao ni wapi ama anaishi wapi? Yeah, kwao ni wapi?
Anakuwa ni huko hivyo Samburu huko.
Oh, ni wa Msamburu. Okay, another question is that maybe kando na huyu mtoto mwenye anasema umesema alikupiga mtoto akatoka ama hujui, but una bleed.
Mimi sasa sijui hadi na sija nini enda hosi, nina bleed tu sa sijui hadi.
Sasa oh, mimba ni ya ilikuwa miezi 4. So okay, wazazi wake walijua maybe uko na mimba ama kitu kama ama hamjai ongeleshana?
Ami hadi na sijaongea na mtu wao. Na kila siku na nikimwambia ninataka mtu wao like hadi nipe mtu wenyu hadi mmoja niongee na yeye. Analeta tu hivi tu, oh, sijui nini, nitamleta nini, achana tu na nitakupeleka kwetu waone mara moja kushinda kuongea kwa simu. Hivyo, mimi sijaona mtu wao hata mmoja, sijaiona mtu wao, sijui, sijulikani hadi kwao. Na saa mimi nilisema until unipeleke kwenu, mimi pia kwetu hautaenda. Hivyo tu.
So hii kitu alibadilika after how long after mmeoana? Ilianza kuhappen lini?
Mwaka ya kwanza alikuwa mpole kabisa. Mwaka ya kwanza alikuwa mtu mzuri, alikuwa providing. Alikuwa tu mtu mzuri hadi sijui shida ilitokea wapi. Mwaka wa pili, mwaka wa pili ndio hizi mambo za vita zikaanza. So alikuanga kwake na hiyo mwaka ya kwanza. Sasa mwaka wa pili kazi yake kunini haribika. Ndio sasa nikamwambia akuje kwangu tukae na yeye.
Sasa hapa ni kwako?
Eh, hapa ni kwangu.
Wewe ndio umemkaribisha kwako.
So vile alikuja hapa ndio sasa hizo mambo za vita zikaanza.
Huyu jamaa hufanya kazi gani?
Saizi hana kazi.
Aya, yeye anajulikana kwenu? Na wewe wazazi wanajua maybe unaishi na mwanaume?
Anajua, wanajua mpaka na brother yangu masaa zingine anakujanga huku.
Wazazi wanajua. Okay, wewe ulimkaribisha kwako kaa nani? Ni maisha yake ilikuwa chini hajiwezi ama ni wewe ulikuwa umemuoa? Unajua pia tuna have kujua venye wewe ulimkaribisha kwako kaa. Yaani ni maisha yake ilikuwa chini ama maybe wewe ndio umemuoa?
Mi niliona alikuwa ana nini struggle na ni mtu mwenye unapenda, unaona? So nikamwambia kuja tu tuishi sana tangu mimi na akuje huku na mimi na nimekuwa nikimchukulia kama bwana wangu. Lakini sasa sijui kama yeye pia ananichukulia kama bibi yake ama. So imekuwa tu hiyo mambo ya vita vita vita. Sasa mimi niliona na kitu inatugombanisha sana ni pesa, nikaacha kumuitisha.
Ukaacha kumuitisha pesa kwanza. Yeye hufanya kazi gani?
Saizi ana job.
Hana job. So after hii kitu imehappen jana, ako wapi ama alienda wapi?
Vile aliona damu imenianza kutoka, yeye alichukua viatu, akavaa, akaenda. Hajarudi, ashiki simu, afanyi chochote.
Alitoka jana.
Like nimempigia mara sijui ngapi juu mimi niliogopa naanza kubleed sijui nini mbaya.
So hujajaribu maybe kuinvolve mtu wa kwenu ama daktari maybe waangaliliwe ni nini kinaendelea ama nini kimehappen?
Mimi na vile unaniona hapa hivi, mimi hadi na sina nguvu ya kutoka kwa hii nyumba. Sina nguvu, siwezi toka mimi mwenyewe. Nimecall brother yangu amesema atakuja, lakini akitokea job na sijui atafika saa ngapi.
Okay, kwa hii nyumba mko, kama ningependa kuuliza, mko wangapi wenye mnakaa hapa?
Tuko tu mimi na yeye.
Na huyu msichana amekuja kutuchukua?
Anao ni jirani yangu.
Oh, ni jirani ndiye anakushughulikia kwa sasa. Umesema umeongea na mama?
Eh.
Mova. Tufanye aje?
Tutasaidia zaidi, mimi nimeshtuka.
So umejaribu kumcall hapatikani kwa simu?
Ashiki simu, anapatikana lakini ashiki simu.
So wewe umetuita, unataka aje? Sasa tuseme tu wewe mwenyewe, hata kama wewe mwenyewe unataka aje? Kenye tu unataka, unataka aje?
Mimi naona hapa penye imefika kana mtu anakupiga hadi ukiwa na mimba. Naona nimechoka. Mi nimejaribu kumvumilia miaka 2. Sa mi sijui kama ni mimi na ndio sijui kuongea na yeye. That's why na nimeita wanaume afadhali wanisaidie basi kuongea na yeye.
Tuongee na yeye.
Kama ni ngumu basi Tuachane tu, lakini afadhali nibaki nikiwa hai. Juu kama mtu anakupiga ukiwa na mimba hivi. Sa anataka kuuza hadi TV yenye na hakununua. Na sijui ana nini uza kwa nini. Na hakuna kitu ana provide kwa hii nyumba, unaona.
We. Okay, so sisi hatujui kama atapatikana ama hatapatikana cause pia sisi tumekuja tu light ina affect mofa.
Hiyo life wewe.
Oh, mimi, oh yeye. Ah, hata mimi usinionyeshe sana. Yeye ndio tumekuja kuongea naye. Sasa sisi hatuna uwezo maybe wa kumleta penye yako. Na before mimi maybe nimtafute ama nimpigie simu akuje, we normally do this. Maybe penye yako atakutana na hii video atakuja ama hatakuja, kama uko na kitu ya kumwambia, just tell him a word venye wewe unataka ama venye unapitia, then from there tuone venye itakuwa, ndo tuone kama tumbo saizi unafeel aje?
Mi tumbo inaniuma.
Inakuuma basi. Ndo tuone kama
Inaniuma ni vile nimechukua ma painkillers kiasi. Ndio hadi naweza ongea, mi na sikuwa naweza kuongea, imagine.
Okay, basi umemeza painkillers tunakuja, si ndio? So jaribu umwambie kenye utamwambia, ndo tuone venye itakuwa, tuone kama tutakushughulikia hosi. Akipatikana ni sawa, asipo just tell him a word, ndo tuone venye sisi tunaweza kusaidia penye tunaweza. Only that. So time
Mi mahali penye ako, mi kitu yenye naweza mwambia, mtu na afanyangi hivi mtoto wa wenyewe. Niko na mimba na hadi na wewe unajua niko na mimba. Nimekuchukua hizo miaka 2 zote na sijawahi like sijai kutreat vibaya na nimekuheshimu na nimekutreat kama bwana wangu. Naweza taka tu wewe pia na unitreat the same. Unitreat tu na hiyo love na hiyo kindness. But kama pia ni ngumu, mimi mahali penye nimefika, mi sina nguvu. Sina nguvu kabisa ya kuendelea. Naweza taka hadi na ukiona hii video, wewe kuja kwa nyumba tuongee. Tujue na vile na tutasolve hii mambo. Hiyo tu.
ndio naweza mwambia. Umekula kitu tangu asubuhi?
Bado sijakula.
Hujakula kitu. Ni kukula haukuli ama ni hauna kitu ya kukula?
Juu hadi sina appetite, sina appetite mi hadi.
Hauna appetite. Okay, niwekee hapa namba ni mcall nione kama atapatikana. Simu yako hashiki?
Yangu hashiki.
Nimekuwa nilokia nini ndio yako. Andika tu namba hapo. Sijui yangu naandikianga hapa. Wewe andika tu. Huyu jamaa ni Msamburu mgani huyu? Mimi nilikuwa venye ulinicall uliniambia ni Masai. Masai hero inataka kuua mtu. My people, mwenyewe wenyewe mmejionea, and we are not here to charge or we are not here to. Wacha mimi nicall hii mtu. Wacha nicall hii mtu. Ilitoka saa ngapi?
Alitoka kitu masaa 5 hapo hivyo usiku.
Saa 5 ya usiku. Hajarudi. Simu hashiki. So nikiongea naye usiongee. Sawa?
Sawa.
Na kama itahitajika uongee nitakwambia pia. Nikalie hapa. Oh, nataka nikalie hapa. Ngoja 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 ngoja. Usiharibu mambo hapa. Hapa hivi.
Halo.
Hello.
Yes.
Hello Masai.
Habari?
Suba.
Ewa, mzuri sana.
Wewe iko wapi?
Uko hapa kwa soko.
Iko kwa soko inafanya nini?
Na wewe ni nani?
Ni kupigia simu.
Nani?
Mimi amekupigia simu, mimi ni rafiki yako amekuja kukutembelea.
Mgani huyo?
Wewe iko wapi? Mimi iko kwako.
Unafanya nini kwangu?
Ah, Masai mimi nimekuja kuona wewe.
Unaenda kwangu kabla mimi sijakwambia wewe uingie kwangu?
Masai fanya hivi.
Mimi nataka unajuana na hii bibi yangu?
Mimi niko kwako hapa. Na kuna mambo inaendelea hapa kwako na sijui inaenda namna gani. Na kuhitaji hapa kwako tukae chini tuongee, sababu niko na bibi yako hapa. Na huyu bibi yako amepigwa ameumia. Si ni ukweli?
Hapana, mimi hajui hiyo mzuri.
Hajui hiyo story Masai?
Hapana, hakuna mtu amepiga hiyo bibi. Nani anasema hivyo?
Na sasa wewe kuja ituelezee tujue nani amepiga bibi.
Na mbona wewe unakuja kwangu kama na wewe ni nani kwanza niambie mimi.
Mimi naitwa Kitoo.
Kutoka wapi?
Mimi natoka Nairobi.
Oh, kumbe nyinyi ni wale wakora wanakujia bibi yangu.
Hapa Masai, kuja tuko hapa kwako, mkono ya serikali ni mrefu na wewe kuja tuongeleshane hapa tafadhali.
Mrefu waje kuwe mrefu. Ngoja mimi hapo unajua leo.
Sasa utakuja kunifanya nini Masai?
Ngoja utaona.
Haya, wewe kuja mimi nione, kuja mimi nione, sawa?
Ngoja dakika 2 tu, ngoja niingie pikipiki hapo.
Wewe kuja mimi nione mambo itakuwa namna gani.
Aya.
Na ukuje na ukweli hapa.
Ngoja mimi. Ukweli gani unataka tena?
Wewe kuja tuongeleshane, hatuna ubaya na wewe.
Ipo nani, ipo evidence hapo?
Hakuna evidence?
Hakuna.
Oh, sasa kama hakuna evidence wewe kuja. Kuja.
Sawa, ndakuja.
Kuja harakisha Masai.
Aya.
Unaona venye anaongea, hiyo ndio lugha tunatumianga kupata watu kama hawa. Madam, sasa wewe kuna mtu wa kwenu maybe umemuita unataka akuje kwa hii, ni nani wa kwenu umeinvolve katika hii story?
Brother yangu na ndio nilipigia asubuhi.
Kuna mtu yote kwa hii plot maybe anajua kitu yenu kenye kinaendelea hapa. There is any person maybe anaweza.
Hakuna jirani ajui na vile na huyu mtu na ananipiganga huku. Juu ananipiganga na si mara ya kwanza. Ni hii sasa ndio imekuwa extreme juu sana amenipiga nikiwa na mimba. Si ati ni mara ya kwanza, like ye anakuanga tu hivyo, mtu wa vurugu, mtu wa vita hivyo. Kwa hivyo like hii vita hadi na caretaker alikuwa amesema ati na tutahama.
Juu ya vita.
Tutahama juu hataki nikufia hapa hivi juu yake.
Caretaker alikuwa mnasema mtahama juu ya vita. So kuna jirani yoyote maybe mwenye anajua before hii masaa yako ifike, tuone kama tutapata jirani yoyote atuelezee mambo yenye yanaendelea hapa.
Kunayo.
Ni jirani mgani? Msichana huyu msichana wako ako wapi? Jirani mgani maybe?
Ni caretaker ana nini shingi hapo hivyo kando ya nyumba yangu.
Huyu jirani ni caretaker?
Na ni yeye na ndiye alisema tutahama.
Oh, ni caretaker na ni yeye.
Yeah. Ananiishi hapa tuna sisi.
Sasa ataitwa kidogo.
Sa
Hebu sijua hihi. Mofa.
ako tu hapo kwake hadi na atokangi mchana.
Ako tu kwake. So sasa nikienda hapo kwake, hebu tuitie hiyo msichana ikuje hapa kidogo. Tuitie hiyo msichana akuje hapa.
Hapo ndio hapo kwa wewe msichana.
Msichana, kuja kidogo. Hebu kaa hapa tukuulize maswali kidogo. Habari yako? Ulisema unaitwa nani? Ulisema unaitwa nani? Nishasahau jina yako.
Naitwa Grace.
Oh, Grace. Grace alisema hana sauti. Grace, unajua kwa caretaker wa hii plot?
Tunajua kwa
Unajua kwa caretaker?
Kete.
Si kete.
Eh.
Hujui caretaker ni nani?
Ah, namjua.
Caretaker nyumbani ni wa Sharon nyumbani ni wapi? Ushago.
Ushago. Kwetu ni Kitui.
Oh, kwenu ni Kitui. Unaweza tuangalia kwa caretaker tu ama mwenyewe nimtafute. Kwa caretaker ni nyumba gani? Tuende unionyeshe kwa caretaker tuone. Madam, acha niite caretaker hapa tuongeleshane naye. Caretaker ndo witness na ndio.
Sawa. Junior ndio nyumba yake iko hapa kando yangu.
Na acha tuende kwa caretaker tuone.
Sawa.
Unaweza tu ongea kenye unataka nikiangalia caretaker, ongea tu kenye unataka.
Madam, nimekaa na bwana yako for how long?
Miaka 3.
Kisha direct alete caretaker.
Mimi hadi ningeomba na mkitoka hapa na mnipeleke tu hosi.
Tujue jua si lazima.
Juu mimi na sijaenda hosi kuanzia asubuhi.
Juu lazima tukue na evidence.
Na hii bleeding imekuwa too much. Ningeomba tu nipeleke hospitali nisikufie hapa hivi.
Yeah.
Bado hajapata hiyo caretaker.
Madamu ametoa. Anakaa kwa hii plot.
Caretaker?
Sikia uchungu.
Caretaker, habari?
Nzuri sana.
Kuja kidogo caretaker tuone hii mambo ile. Unasema tukalie wapi Mr. Robert?
Unaweza kalia hii meza.
Caretaker wewe kaa hapa kwa sababu director anasema ukikaa kule tuna record.
Kalia.
Wewe kalia hiyo meza, mimi nitakaa hapa. Tuko sawa?
Hapa hivi na kuna damu na usikalie hapa.
Oh, nisikanyage damu iko hapa chini.
Hapa hivi kuna damu.
Thank you so much. Mr. Caretaker.
Yeah.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Mr. Kito na nimekuja huku. Huyu madamu unamjua?
Eh, namjua.
Ni nani kwako?
Tenant wangu.
Huyu ni tenant wako?
Yeah.
Sawa sawa.